Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na msiba wa moja kati ya maproducer ambao wameshafanya kazi nzuri sana katika game ya muziki wa Bongo Flava, na kiukweli huyu alikuwa ni producer mkubwa sana wa nyimbo za Mbosso na Kayumba. Umeona? So huyu jamaa bwana amepoteza maisha, amefariki, na ni habari ambayo ya kusikitisha sana, na moja kati ya wasanii ambao wameumizwa sana na kupotea kwa maisha ya producer huyu ni Mbosso. Mbosso bwana, hii imemuuma sana kwa sababu kuna nyimbo zake nzuri sana zilitengenezwa na huyu mshikaji, inaonekana kwamba walikuwa na chemistry nzuri sana ya kufanya kazi pamoja. Sasa habari ambazo zimesambaa ni kuhusiana na kifo hicho. Ni kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Wameandika kwamba mtayarishaji wa mziki Star J, hilo ndo jina lake, anaitwa Star J, kutokea nchini Tanzania, amefariki dunia. Kifo chake kimethibitishwa na msanii Kayumba ambaye aliwahi kufanya naye kazi kadhaa. Kayumba ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, mbele yako nyuma yetu kakaangu Star J, aise bado siamini. Ameandika hivyo Kayumba, akaweka emoji za machozi na akamalizia kwa kuandika kwamba RIP kaka Star J, right. Ameandika hivyo Kayumba. Kazi ambazo zimepita mikononi mwa producer huyo Star J na zikafanya vizuri ni pamoja na nyimbo kama vile Huyu Hapa ya Mbosso, pia vile vile Ananiita ya kwake Kayumba na Ada. Nyimbo nyingine ambayo ameshawahi kuifanya ikafanya vizuri inafahamika kwa jina la Nalala ya D-Way Star na nyingine nyingi. So hicho ndicho kitu ambacho kimetokea. Lakini pia kitu kikubwa sana ambacho tumekutana nacho baada ya habari za msiba huo kusambaa mitandaoni ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa anasema kwamba da, bwana, nimejitahidi sana nisiamini, ila ndo hivyo yametokea, apumzike kwa amani. Kwa mtu anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, katika hii dunia tunapita tu. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, rest in paradise. Kwa mtu amesema bwana, Konde Boy Jeshi ndiye msanii mkubwa in Tanzania kwa sasa. Huyu amekuja kuandika, ameweka comment ambayo haihusiani na mada by the way. Kwa jamaa hapa amesema da, bwana, nilijikuta tu nilimjua huyu jamaa tokea nikiwa bado mdogo sana pale Ubungo Maziwa. Umepatwa nini Star J? Jamani, pumzika kwa amani, imeniuma sana. Kwa mtu anasema pumzika kwa amani shemeji yangu. Kwa mtu anasema okay, so hapa nyingi hapa ni condolences, yani ni zile salamu za rambirambi. Sasa tukija kwa upande wa Mbosso ambaye watu wengi sana wameona jinsi gani ambavyo Mbosso ameumizwa sana na kifo cha producer huyu. Mbosso ameweka ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram page 2 akiwa anaelezea kuhusiana na the way ambavyo anavyomfahamu huyu jamaa Star J. Ambapo hapa kuna page imekuja imeandika kwamba baada ya kupokea taarifa za producer Star J kufariki, Mbosso ameandika ujumbe mrefu wa masikitiko kwa maumivu aliyokuwa nayo ya kumpoteza producer wa nyimbo zake zilizofanya vizuri katika game hii hapa ya mziki wa Bongo Flava. So alichokiandika Mbosso katika Insta story yake page ya kwanza, Mbosso ameandika kwamba usiku wa jana kuamkia leo nimepokea taarifa ya masikitiko makubwa mno ya kumpoteza moja kati ya maproducer wazuri wa tasnia yetu ya mziki wa Bongo Flava Tanzania kwa ujumla, Star J. Binafsi alikuwa ni zaidi ya rafiki, ndugu ambaye nilipata nafasi ya kufanya naye kazi mara kwa mara na ambazo zilibahatika kutoka ni Alele na Huyu Hapa. Hii Huyu Hapa ni moja kati ya ngoma kali sana kiukweli ya Mbosso ambazo mpaka leo ukienda kwenye sherehe kama vile kwenye harusi, Huyu Hapa lazima ipigwe. Nadhani unaelewa. Kama ukiwa ni Mtanzania na umehudhuria sherehe hususan za harusi, nyimbo ya Huyu Hapa lazima ipigwe. Yaani isipopigwa Huyu Hapa siku hiyo katika hiyo harusi, kamati itaomba, itaenda yani haitomalizia hela ya DJ. Kama DJ alipokea advance hawatomalizia hela yake kama hajapiga nyimbo ya Huyu Hapa. Ni moja kati ya ngoma kali sana na imetumika, imefit sana katika hiyo sehemu. So hii ngoma kama ulikuwa hujui ni nyimbo ambayo imeproduciwa na huyu producer ambaye anaitwa Star J ambaye amefariki, ambaye alikuwa ni producer mkali sana ambaye amefanya kazi nzuri kama hiyo iconic na Mbosso. So Mbosso, kifo cha huyu jamaa Mbosso of course kimemgusa sana. Umeona? Yaani ni kimemgusa sana kutokana na unaelewa kwamba Jamaa ame bless ngoma ya Mbosso ambayo imeenda to the maximum. Hii ngoma itaishi sana kwa muda mrefu, kusema ule ukweli. Ni ngoma ambayo itaishi kwa muda mrefu kama the way Happy Birthday ya Harmonize inavyoishi mpaka leo. So akaendelea hapa Mbosso kuandika kwamba asante kwa mchango wako, upendo na ushirikiano mkubwa katika safari yetu ya mziki. Asante sana Star J, pumzika kaka. Mwenyezi Mungu akupe kauli thabiti ndugu yangu, na akujalie nuru palipo na kiza, na malaika wa heri walizunguke kaburi lako. Amen. Ya, huo ndo ujumbe wa Mbosso, mtu ambaye ameshawahi kufanya kazi na Star J na kazi zikaenda kama nilivyokueleza. Nimeshakueleza hizi nyimbo obviously, yani ni nyimbo ambazo zimemtambulisha vizuri tena kivingine Mbosso kwa sasa hivi katika game hii hapa ya muziki wa Bongo Flava. Mimi sio shabiki sana wa kusikiliza nyimbo za baadhi ya wasanii, hususan kama nyimbo za Mbosso sizisikilizagi sana, lakini huyu hapa ni moja kati ya ngoma kali, na ngoma nyingine ambazo mimi nazikubali ni pamoja na ile ya kwanza kabisa, ile Siku Nikifa Nizikwe na Picha Yake. Ile ni moja kati ya ngoma ambazo mimi nazikubali sana za Mbosso. Lakini ngoma nyingine ya Mbosso ambayo naikubali ni hii hapa ambayo inaitwa Huyu Hapa, ambayo alifanya na huyu producer aliyefariki anaitwa Star J. So nahisi kwamba hizo ni one of the best songs kutoka kwa Mbosso, zikiwepo na nyingine nyingi sana, lakini kila mtu ana taste yake ya muziki by the way. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia Clouds nao pia wamekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, na wenyewe pia wamezungumzia hiyo issue ya kifo cha Star J, na wamesema kwamba taratibu za mazishi zitaendelea kutangazwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda. So hapa ameandika kwamba kufuatia kifo cha mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava Star J, msanii Kayumba ambaye amewahi kufanya naye kazi marehemu ametusanua kwamba kinachoendelea, anatusanua kuhusiana na kinachoendelea katika msiba huo. So Kayumba ameizungumzia hiyo pia. Kwa hiyo Kayumba na Mbosso ndio wasanii ambao walikuwa na ukaribu mkubwa sana na Star J, na hata tumepita pia katika page ya Kayumba kuangalia yeye pia ameposti nini au ameripoti nini kuhusiana na hicho ambacho kimetokea kuhusiana na msiba wa Star J. Sasa hivi latest post ya Kayumba ni hiyo ya producer huyo Star J akiwa ameandika kwamba mbele yako nyuma yetu kakaangu Star J, I say bado siamini, RIP kaka, afa kamtagi pale Star J. Jay Melody pia ni moja kati ya watu ambao wameguswa na msiba wa Star J, Platform TZ, Twa Mabantu, Chege Chigunda, wote hao wamekuja kucomment hapo kuonyesha kwamba hii issue imewagusa. Platform pia, umeona? Kwa kuna wasanii wengi sana wa Bongo Flava walikuwa na ukaribu mkubwa sana na producer huyu ambao pia wameguswa sana na kifo cha Star J. Star J bwana amefanya collab na watu, amefanya kazi na watu wengi wengi sana. Umeona? Lakini kama na wewe pia ulikuwa unamfahamu kivyovyote vile, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.